Wakati unashiriki mambo na sexualism, right, make sure umetumia prevention better than curing measurement. Si iende na kichwa. Nywele ipiga hodi, waambiwe weka kichwa peke yake tafadhali, usiingize mwili.
Ni mjinga kama mama yako.
Right. Ndio. Mwili na mzigo mbili. I got that right.
Wewe nyamaza.
Ukiambia bisa nga nga, hiyo ni ejaculation system. Ati umeingiza kichwa yote, umeingiza mpaka mzigo yote, unaua mwenzako.
Who did this to us?
Atiweka mate mlangoni, alafu yeye ateleze. Bwana, na usiweke mate mlangoni, utateleza uvunjike. Huyu anko Eli naye amenidanganya watu. Ukiweka mate hivi kwa mlango niko nywe mpaka kwa sitting room kachie na mizigo yote. Wewe unakufa.
Komanda.
Yes, sir.
Unacheki hawa dancers wa mine aje?
Umekucha, umekucha.
Kwa nini wewe unasumbuka? Madeni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo shida.
Sarakasi tu, nonsense. Nyimbo za kutigiza mwili, za kutigiza nywele, za kutigiza matako, za kufanya hivi.
Sisi wako fiti.
Don't bring nonsense here.
Who did this to us?
God have mercy upon.
Next nakuja kwa crusade yako nao.
Don't try to come there. Nimelipa kiwanja na nimeweka billboard. Sitaki. Kama ukuja ukae chini kama watu wengine.
Lazima tutakuja.
Wewe hutaiba, hamtaiba hapo.
Kwa nini sasa?
Kama watu wote tumuibie Mungu. Imba hapo, hata mkikuja hamtaimba hapo. Kuja usikilize neno. Lakini nikupatie utigize takataka hapo.
It is okay. Commander.
Yes, sir.
Hawa ni akina nani wamelala design hii?
Hapa ni Livaro.
Wamekuja kutafuta nini?
Wamekuja kutafuta msaada.
Ati washirika wako wamekuja kutafuta msaada?
Hii si washirika wangu.
Wewe pastor, naona ni kama umelemewa na kazi.
Unajua si pastor, mi si bishop. So you can't quote me with any office of bishop.
Kwani wewe ni nani?
I'm not learned. So I'm not in the category of bishop or pastor. I'm category of stupid.
Umeshindwa na kazi yako. Hiyo kanisa yako tu ni kama unangojea sadaka.
Sikinagojea sadaka hapa, mimi sikiwete. Twende Amerika ukanikisia huko.
Mzee, heri kuishia tu.
Nikisia huko.
Gachagua, ulitoroka Mathare lini?
Eh? 2013.
Watu ya gazeti muandike hiyo nimesema. Mimi hakuna pahali mnaweza kunipeleka.
Man is mentally sick. Kama apelekwe Mathare kidogo afanye repair.
Kama Uhuru Kenyatta alishindwa kunipeleka popote, iko wapi mnaweza kunipeleka mimi?
Ameoa juzi, bibi yako kwa kitanda, yeye analala chini ya kitanda.
Pombe kila saa, kila saa pombe.
Mambo ya pombe upunguze ama uwache.
Usijaribu kufanya nini kuongea juu ya pombe.
Si ndio tunasema ikuise pombe, ikuise kabisa.
Huwezi kutishwa na mtu anatoka Sugoi na serikali yake.
Get ready, get ready. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Kiongozi, mbona unakazia Wakenya enjoy?
Karibu tuhangaishe. Jana walikuwa wanakunywa, wanalala kwa mtaro. Ameoa juzi, bibi yako kwa kitanda, yeye analala chini ya kitanda. Na sasa hiyo ni boma gani?
Wewe usijaribu kufanya nini kuongea juu ya pombe.
Akina mama wanalia.
Pombe. Ewe.
Ewe.
Ewe. Saa kila saa pombe.
We mama, uko na mzee?
Olewa, niko na mume.
Pia wewe hutaki watu wakunywe.
Babangu ako hapa na amekunywa na aoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi na aoni?
Pombe ikuise. Si ndio tunasema ikuise pombe, ikuise kabisa. Na sijui pale inawekwa. Muangalie tena pale inawekwa itolewe na matiramu.
Mtazamaji, William Samoei Ruto alitoa bar State House akajenga kanisa.
Na msikiti yetu.
Mimi sikunywangi pombe. Mimi na William Ruto hatukunywi pombe.
Wanakunywa.
Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. My God.
Wenye wanauza juu ni kazi yao kutaenda aje?
Hii watu nauza hii pombe haramu ni hii Kenya watahama.
Umesikia mzee, kimewaramba.
Chana na hiyo, kama umewachana nyamaza, usijaribu kuongea.
Wewe, mambo ya pombe upunguze ama uwache.
Nye, sasa tumekaziwa kabisa.
Mimi sio mtu ya mama hiyo. Mimi niliondoka huko.
Kwani ilikuwa inakupeleka aje?
Naona hii kitu ni bure.
Sasa utakuwa aje?
Nipige story hapo na mama kidogo hapo. Nilale niamke niende kazi, dunia iendelee.
Wewe uko sawa. Junet, hatuendi base tena.
Mimi siwezi tishwa na serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto ni nini kwangu?
Kiaje, kwani wewe ni nani?
Mimi ni mtu wa Raila Amolo. Siwezi kutishwa na mtu anatoka Sugoi na serikali yake. Na ujinga kama hiyo awache.
God have mercy upon us.
Gachagua sema ati anataka kumaliza pombe. Gachagua anataka kuambia leo kama usiku wa manane. Ukimaliza pombe leo, ukimaliza pombe Kenya, utakuwa na makende hilo.
Thanks sana my loyal viewers for your support. Nashukuru sana, nasema asante bana. Kaa sio nyinyi singekuwa pale nimefika. Endeleeni kunisupport kabisa. Pia mimi nitakuwa nawaletea video fresh fresh, yani kama K. Chekiane kwa video next. Hope pia itakuwa moto kaa pasi.
Ukihitaji rafiki unipigie na nitafika hata kabla simu.